Karibu tena Gaseluta Technology, ni mwendelezo wa somo letu. Leo tunaenda kujifunza njia nzuri ya kupata magrupu ya WhatsApp pamoja na kushare link yako katika magrupu hayo. Kitu cha kwanza unapaswa kufahamu nchi zenye CPM kubwa duniani. Angalia kwenye chaneli yangu nimeisha kutumia video yenye orodha ya nchi zenye CPM kubwa duniani. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya ndani ya chaneli yangu. Basi kitu cha pili, andaa tangazo lako. Katika uandaaji wa tangazo, hapa unatakiwa ubunifu wako mwenyewe. Kama nilivyokwisha eleza mwanzo, kampuni hii inajihusisha na utangazaji wa matangazo ya kampuni mbalimbali, mfano kampuni za kubeti na kadhalika. Basi kwa mimi hapa nitaandaa tangazo langu kama ifuatavyo. Nitaandika hapa, click on this link to find the best gaming companies that also have as well as daily. Baada ya kuwa nimekwisha kumaliza kuandika hivi, nita lisend. Kumbuka hii tangazo utakuwa upo unalitengeneza kwenye ile group lako ambalo utakuwa kwenye ile group unatakiwa wewe peke yako. Nitaisendi hivi. Hakikisha tangazo unalotengeneza liwe katika lugha ya Kiingereza. Kama ufahamu Kiingereza usihofu. Ingia Play Store, andika Swahili to English. Baada ya hapo atakuletea application nyingi nyingi, chagua utakayopenda. Itakuwa inakusaidia kugeuza maneno au sentensi za Kiswahili kwenda kuwa sentensi za Kiingereza. Basi baada ya kuwa umeweza kuituma hivi, unatakiwa sasa uiambatanishe na ile linki yako ambayo tayari nimeshaonyesha namna ya kuzifupisha zile linki. Basi nitakuja ni copy hii message kwanza. Nitaweka kivuli hivyo. Baada ya kuwa nimehold, alafu nitakuja kucopy. Nitairudisha hapa sehemu ya kuandikia. Nitaipaste. Nitakuja kwenye link yangu pia nitafanyeje? Nitaicopy hii link. Nitakuja pia hapa sehemu ya kuandikia, nitaruka mstari, nitaipaste. Baada ya kuipaste, nitakuja hapa juu. Hapa sasa ni mbwembwe zako, labda niweze nikafanya labda nionyeshe mshale kwa chini hapa, au pia nije huku nionyeshe kwa juu hivi. Baada ya hapo nitaisend, na hapo tangazo itakuwa limeshakaa murwa kabisa. Baada ya kumaliza kuandaa tangazo lako, basi unganisha na linki kama nilivyokuonyesha hapo. Ukishamaliza chagua linki, chagua nchi mojawapo yenye CPM kubwa kati ya hizo ambazo nimekuonyesha kwenye hizo video. Utakopi tangazo lako hili kama ninavyo copy hapa. Utakopi kisha utaenda kwenye browser. Tumia Google Chrome, itakuwa nzuri zaidi.
Fungua tabu nyingine. Hapo utasearch nchi mojawapo yenye CPM kubwa. Kwa hapa ngoja ni search South Africa. Hapa tunaenda kusearch magrupu ya WhatsApp ya South Africa. Kwa hiyo utaandika South Africa WhatsApp group link. Tunaona ametuandikia hapa, utaklik hapa. Utaandika South Africa WhatsApp group link. Utasubiri iweze kufungua website za zenye linki za magrupu ya South Africa, na itafunguka kama hivi. Utachagua mojawapo, unaweza kuchagua kwenye hii au hii, yoyote ambayo utakao umependezwa nayo wewe. Hizi ni browser zote hizi za magroup ya South Africa. Basi tutaingia hapa na natuambia South Africa group link to join. Tutashuka chini kuzifikia zile link, na tunaona link ya kwanza iko hapa, tutaiclick. Tukiclick inaenda kufunguka kwenda ku join. Hii tayari imeshakwisha jaa, maana tukiangalia hapa chini anatuambia 257 participant. Basi kwa sababu imeshajaa tunaachana nayo, tunaenda kuangalia group jingine. Tuna Cape Town pia, utaiclick hapa. Hii group tayari limeshakufa. Tutaangalia pia hii achelewa kufunguka pia huyu. Basi utakuwa unafanya hivi mpaka pale ambapo utakapopata group ambalo litakuwa lina member chini ya 257. Hii limejaa pia. Utaenda unaangalia hivi. Pia katika group ambao utajiunga hakikisha linaruhusu members kuposti. Kuna magrupu ambayo yanamhitaji admin peke yake, kwa hiyo hayo hayatakuwa rafiki katika upande wako. Katika zoezi la kuangalia hapa magrupu ya WhatsApp, unatakiwa uwe mvumilivu, tenge muda wako kwa kuanzia. Utakiwa uanze na magrupu kama yasiyopungua kama 10 na kitu, lakini baada ya kuposti kwa muda utatakiwa ya delete ili uweke mengine. Na tunaona kuna group hili lina member 256, tutajoin. Kwa hiyo ilikuwa libakiza member mmoja tu. Tunaona linaruhusu kuposti. Basi kwa sababu tumesha copy ile link yetu kule, tukawa tumeshaunganisha na tangazo, kwa hiyo tangazo itakuja na link hapo moja kwa moja. Unaweza ukaisend kwenye group hili pasipo kutumia picha, lakini ni vizuri zaidi ukiweka na picha.
yoyote ile ambayo utaona wewe inafaa. Basi mpaka hapo utakuwa umeshakwisha kufanikisha au kushare link yako hii kwenye magroup mbalimbali. Tumia njia hii hii ambayo utajirudia namna hii mpaka mwisho kabisa, utakuwa umefanikiwa kupaste link yako. Kwa maana kwamba mteja atakapo click hii link kama hivi, nitamwomba kufungua kwenye browser, atachagua browser. Baada ya hapo itaenda kufungua tangazo ambalo umepewa na kampuni yako ya Adsterra. Naam, tunaona kuna tangazo amepewa linaitwa Vidoxnet. Tunaona kuna matangazo mbalimbali hapa, kuna ya mpira pia, kuna ya mashindano ya magari, kuna magame. Kwa hiyo atachagua yeye mteja wako kwamba anahitaji ajiunge na tangazo lipi, atajiunga kulingana na atakavyokuwa amependezwa. Mpaka hapo nitakuwa mwisho kabisa wa somo langu ila la leo. Kwa hiyo kazi ni kwako. Asante sana kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Asante.